Ile kafara ile imefanyika.
Kafara kufanyika.
Kafara imefanyika, watu wafanikiwe. Kulinda hela zako, hela zako lazima zifanyie kafara ili ziendelee kuongezeka, zisipotee. Juzi kama una Diamond juzi ametoa sadaka.
Unajua nitaka tulizungumze na ndo umenikumbusha bana. Bana, kuna video ambayo imetrend sana katika mtandao wa kijamii na kuna baadhi ya watu walifanya nao interview, nikasema kwamba nimtafute Dr. Luhana niweze kuzungumza naye. Wasanii wamekuwa wakipata endorsement mbalimbali, pengine matangazo kupitia katika sadaka zao ambazo wanatoa. Unakuta kuna wanatoa hela. So sasa hivi sio lazima kafara zifanyike kwa watu. Toa hela basi watu wanakufa moja kwa moja direct. Mwana bana, nikasema nimtafute Dr. Luhana na amenikumbusha hapa. Nikasema tuweze kuzungumza. Bwana Sunae amejuaje? Labda pengine katika kilinge chake muona katika kioo au la. Bana, juzi nimefuatilia interview moja kupitia chombo kimoja hapa Tanzania kiitwacho Chile TV. Nimeona kuna mama mmoja bana amezimia na kuzimia. Inasemekana
Subiri kwanza. Subiri she.
Ndio.
Tuendelee she.
Bana, huyu mama bwana amezimia, inasemekana bwana za ndani kabisa. Diamondplatnumz alivyotoa ule msaada ni kama ametoa kafara. Nikasema niweze kumtafuta Dr. Luhana aweze kututhibitishia. Ipi imekaaje? Wasanii wanatoa kafara kupitia kiasi kile, na unafahamu kabisa Diamondplatnumz watu walimkataa kipindi kile cha maandamano, watu walimkataa, labda ameamua kurudi na mambo yake. Nikizungumzia mvuto wake wa kuonekana katika game ni jinsi ya utoaji kafara au la. Ile hela aliyotoa imekaaje?
She. Kwa kitu moja she. She, sio kila mtu anayekupa msaada ukaupokea. She, mimi nachukua hela yangu nainuizia navyotaka mimi nakupa. Unaelewa she? Kwa sababu naenda sehemu napewa labda bana hii hela hii. Hii hela ni milioni 100. Kenda kutoa milioni 30 ukawape watu. Madhara utakao wanayapata wao ndio utazidi kupata utajiri. Nafanya nini?
Kweli?
Nafanya nini? Sinatoa.
Toa.
Kwa hiyo ndio maana wewe unaweza kutoa msaada ukarogwa au mimi nikajivua magamba yangu, uchafu wangu, mazoali yangu, nikatoa msaada nikampa mtu. Yaani nachukua hela naziweka chini hela, najisafisha uchafu wangu, nachukua zile hela najipaka paka, naenda natoa msaada.
Ndio.
Unaelewa shehe wangu?
Kwa hiyo kwa upande wa wasanii wakitaka umaarufu lazima kuna kafara zifanyike.
Wasanii wanafanya.
Pengine kwa upande wa Diamond ni kafara imefanyika Ulaya, na inasemekana kwamba zile pengine akizitoa kuna mmoja hapo katika familia yake pengine asifa aliyopewa akafa mmoja ndani ya familia.
Naomba nikupe kidogo tu. Tuna msanii mmoja huko Tabata.
Tabata.
Kila mwisho wa mwezi ni lazima afanye, aite watoto wa madrasa, wapike chakula, wale pamoja. Na tuna msanii mmoja yuko Mbezi Beach. Kila tarehe 26 za mwisho wa mwezi ni lazima aende kwao. Ni lazima aende kwao, nyanda za kusini hizo. Na tuna mwingine ni wote nakwambia ni wakubwa. Kila mwisho wa mwezi ana mtu wake, mganga wake anatoka Nigeria anakuja Tanzania. Aidha yeye aende Nigeria au yule mganga aje. Hao ni watu wote ambao tushafanya nao kazi, tunawajua. Kwa hiyo ndio mnapata shida kwa sababu nyinyi hamwajui. Lakini sisi tunawajua. Tunawajua shehe.
Acha bana. Kwa hiyo tuweke sawa ile hapa Dr. Luhana. Alichokuwa anakifanya Diamond, je, ni kurudisha upendo? Tunafahamu ya kwamba alipotea kwa muda, au tafsiri katika imani zetu ni kuna kafara inafanyika pale ya Freemason. Hii imekaaje?
Shehe, hela zina siri. Hela?
Hela zina siri.
Ndio.
Unaposikia swala la hela, hela zina siri. Alafu na wale wenye siri ndio wanafanikiwa. Lakini kwenye hela ni lazima uwe na mtu ambaye anakupambania.
Ndio.
Shie maisha sasa hivi bila uchawi huwezi kufanikiwa bana, tusidanganyane bana.
Bwana. Acha bana.
Ndugu wanapambana wakuone wewe unafeli. Majirani zako wanapambana kukuona wewe unafeli. Marafiki zako wanapambana kukuona wewe unafeli. Shie unaponyokea wapi?
Ndio alikuwa anazungumza kuhusiana na kafara ambazo zinatolewa. Uliamua kutuma mvua kwa ajili ile jini liondoke, wateja wajazane kwenye zile frame. Ndio anachokifanya Diamond.
She. Hiyo ndio anachokifanya. Hapo yule mtu mkubwa yule. Unafanya makafara makubwa yule.
Kweli moja wapo ya kafara aliyofanya kutoa hela kila mama, na sio ni mama tu wanatoa.
She, kwa nini asitoe hela kwa watu wengine? Kwa nini wa mama? Kwa nini asitoe hela kwa watu wengine? Basi wewe kama Makonde alienda kuoga pale Kariakoo. Julikane moja tu.
Makoni nani?
She, awe kama Makonde alienda kuoga Kariakoo. Akaenda kwao wakachinja mang'ombe, wakafanya kafara. Yule ana akili. Ndio maana hapa Tanzania kuna watu hawa. Ukimzungumzia Diamond, ukimzungumzia Harmonize. Harmonize ni mtu ambaye anafuata mila.
Harmonize?
Ni mtu anafuata mila na desturi na miko. Kimwambia bana tuchinje ng'ombe watatu, ng'ombe watatu mnachinja kweli.
Ndio.
Sasa hivi msanii anataka kupanda afu hauna. Unataka kuwa mtu mkubwa. Hivi hivi tu, hivi hivi tu.
Kwa hiyo Diamond alichokifanya ni kafara.
Zile kafara zile watu wanafanya makafara.
Pengine watu wampende.
Makafara yapo aina nyingi. Makafara yapo aina nyingi makafara.
Ndio.
Ila kikubwa zaidi tu hela ina siri.
Hela?
Hela ina siri na watu wengi wanarogwa.
Tuweke sawa. Diamond alikuwa anafanya nini kwenye zile hela? Tuambie watazamaji wa Rich Media wanataka kufahamu. Paza sauti.
Ile kafara ile imefanyika.
Kafara kufanya
Kafara imefanyika, watu wafanikiwe. Kulinda hela zako, hela zako lazima uzifanyie kafara ili ziendelee kuongezeka, zisipotee. Shie, kuwa na milioni 10 sio shida, shida ni kuzilinda zile milioni 10 ziongezeke zisipungue. Anisikia changu? Hiki kitu nitakisema kila siku kwamba si mashehe, si wachungaji hawaambii ukweli. Kuwa na hela sio shida. Wangapi walikuwa matajiri afu sasa hivi sio matajiri? Wangapi walikuwa na mali sasa hivi hawana mali shehe? Kwa kuwa na mali sio shida. Shida ile mali unailinda vipi?
Kweli.
Mimi nakwambia kuwa na mali sio shida. Mimi na watu ambao nasimamia mali zao wako Ulaya, mimi nasimamia mali zao hapa. Unanisikia shehe? Na watu ambao wako Ulaya mimi nasimamia mali zao, na watu wako Oman mimi nasimamia mali zao. Kila mwisho wa mwezi kama ni kufanya kafara ya mbuzi watatu, tunafanya kafara mbuzi watatu ili wao waendelee kufanikiwa. Lazima uwe na mtu ambaye anakusimamia. Shekhe, lazima uwe na mtu ambaye anakusimamia. Mafanikio hayaji hivi hivi, mafanikio lazima kama unasali sali sana, kama ni mchawi kuwa mchawi sana. Kwa sababu marafiki wanataka wewe uanguke. Ndugu wanataka wewe uanguke. Yaani shehe, hakuna pa kukwepea kwenye uchawi. Hakuna sehemu ya kukwepea. Kwa lazima uwe na mtu ambaye anakusimamia. Yaani lazima uwe na mtu bana, mimi sielewi mambo yangu.
Afuta kushangaza, kapita mtaani kavaa sweta, lakini cha kushangaza kingine amepanda gari ya ndugu zake, hajapanda gari zake. Ni masharti aliopewa.
Wale wana akili sana wale. Ndio maana wanakuwa matajiri kila siku. Alafu jina kila siku linavumwa. Shehe, jina lako ili livume lazima ulitengeneze. Shehe, majina yanatengenezwa ili livume. Wamepitia mengi wale.
Kichwa kuta mwaka jana kukimbia Tanzania.
Mengi sana wamepitia. Na mtu yote anaweza kuwa kama Diamond, lakini je, unachukua hatua? Lazima ukubali kusacrifice maisha yako. Watu wa sasa hivi changamoto yao ni moja. Kwenye kujitoa, kusacrifice maisha yao ili wafanikiwe. Mtu anamwambia nunua ng'ombe watatu na kuambia ha, nisipofanikiwa. Ana akili huyo? Mtu anambia inabidi tuchinje ng'ombe wanne. Ng'ombe mmoja anguke hapa, tafuta milioni 2 tuchinje ng'ombe ili ufanikiwe, jina lako livume. Anakuambia Bana mimi hela ni nyingi, sijui nisipofanikiwa.
Sasa watu wanatamani kumpata Dr. Luhana alipo. Anapatikana Kimara Bonyokwa, tuko naye hapa aweze kutajia namba yake, then tutaipitisha hapo kwenye video yako, screen yako, simu, kompyuta, hata laptop, utaona namba napita. Atuambie namba yake, namba ipi, na utampata direct yeye mwenyewe Dr. Luhana.
Namba yangu ni ile ile 0768 24 77 10. Kwa wale ambao uko nje na Tanzania ambao wanatamani kufanya kazi na mimi. Wanatamani kufanya kazi na mimi.
Check WhatsApp.
Wanatamani niwasimamie biashara zao, nisimamie kazi zao. Shehe, kuna kazi zetu zinakuwa fanya usiku kwa sababu washehe wanaroga usiku. Unanielewa shehe? Washehe wanaroga usiku, waroge mchana. Shehe, unaamka kuanzia saa 5 au saa 6 unakesha sehemu unafanya kazi mpaka alfajiri saa 11.
Ndio.
Ili mtu afanikiwe. Mtu yuko Ulaya maisha yake analala vizuri. Alafu shehe, mtu unamwambia bana naomba nitumie hata 500,000, nakwambia hela nyingi. Ana akili kweli huyo? Sio tuna biashara nyingi tunaziacha. Shehe, haya mambo wana mambo yaache. Kumsimamia mtu mpaka asimame ni kazi. Lazima yeye mwenyewe ajitoe mwanga. Akubali mshikamane. Shehe, kuna muda kubidi wiki nzima unalala nje. Kwa sababu wachawi wanaroga usiku, waroge mchana. Kwa inabidi wewe kazi zako ufanye usiku, za kumfungua yeye, kumtengeneza, mtengeneze usiku. Wao wanaroga, wewe unamtengeneza. Kongoma draw. Alafu unapiga mara mbili, unapiga usiku, unapiga na mchana. Wao mchana wamelala, hawafanyi kazi. Kumshinda na kuwa nani shehe? Kumtengeneza mtu kazi. Kumtengeneza mtu kazi shehe wangu. Kwa hiyo wale ambao wako nje, kwa sababu tuna kawaida ya kwamba kila wiki tunafanya matambiko. Kwa wewe ambao uko nchi yoyote ile, unatuma tu picha yako na majina yako, tunafanya tambiko kupitia asili yako wewe. Ni kabila gani, ni mtu wa wapi, asili yako ni wapi? Mimi nafanya matambiko, naita mizimu ya kwenu kupitia asili ya kwako. Kwa namba yangu ya simu ni ile jumlisha 255 768 24 77 10. Wewe ambaye uko nchi yoyote ile, ambaye unaona mambo yako hauyaelewi, nitafute nikutengenezee mambo yako. Uko nchi yoyote unaona mambo yako hauyaelewi, tafute nikutengenezee mambo yako.
Basi sawa, bana, huyo ni Dr. Luhana. Sasa hivi amesema kwamba yeye anajiganga muda wote, hawazi. Wateja wapo wengi kweli kweli hapo nje. Tumeiba muda wake kidogo na tumeweza kuzungumza mengi sana leo. Tuamalize na wateja bana, maana mambo yatakuwa mengi, watu wanalalamika, vipi huko waandishi wamevamia vamia huko. Tupo na Dr. Luhana bana. Nashukuru sana ndugu yangu.
Ndugu yangu, basi niseme asante kwa kunitembelea. Niache niendelee kufanya kazi, sababu kuna watu wametoka mkoani hapa. Kuna Wakenya wawili hapa.
Of course.
Wana siku mbili wamelala hoteli. Kwa hiyo niwatoe kwanza hao, na jamaa mmoja hapo wa Malawi. Nimtoe hapo. Lakini kitu ambacho nawahasa watu, hata kama ni watabibu, matabibu wenzangu, tupendane jamani.
Neno kupendana tu.
Tupendane, tusiwe na chuki.
Ndio.
Tupendane. Kwani kuna shida gani?
Ndio.
Chuki hazijengi.
Ndio.
Tusaidie watu.
Usitapeli mtu.
Usitapeli mtu. Kama unajua hii kazi huiwezi, achana nayo. Unafanya ya nini? Unajitafutia laana ambazo hazina kushora miguu. Kuna kitu ukiweza, achana nacho. Mwambie tafute mtu mwingine ambaye anaweza hicho kazi. Kwani shehe, kwani usipofanya kazi ya huyu utakufa? Mungu amekupa njia moja, atakufungulia njia nyingine. Ndio maana wewe umezaliwa hapo uko uchi, lakini sasa hivi una nguo, una nini, una hela.
Ndio.
Kwa Mungu akikupa nafasi moja ikaziba, atakupa nyingine. Kwa hiyo tupendane.
Sawa.
Upendo ndio kila kitu. Mimi nikikupenda wewe siwezi kukuzuru. Ehe. Basi sawa, asanteni sana.